Mida kama hizi nilikuwa nikienda uwanjani kujifunza ngumi na masta wangu, ili siku moja nije nisambaze hata kituo cha polisi, kwa sababu walikuwa wakorofi sana. Walikuwa wakija kucheza mpira wanakuwa jeuri, wakorofi, wanakanyaga watu, ni wagomvi kwenye uwanja. Sasa nilikuwa na jazi pa kweli. Kwa hiyo mida kama ya saa 10 ilikuwa ni muda wa kwenda kujifua ili nijage nitoe fundisho hata kidogo, angalau nije nitie adabu mtu. Lakini kwa uwezo wa ibada na baba yetu Mbarikiwa navyotufundisha, katufundisha, katutengeneza fahamu zetu mpaka sasa. Mida ile ambayo tulikuwa tukienda kujifunza mambo kama hayo, tunakutana ibadani kwa ajili ya kuweka fahamu zetu sawa sawa. Ashukuriwe Mungu kwa kubadilisha fahamu zetu. Amen.